Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi nzuri aliyotupa, na tunaendelea na mafundisho yanayohusu nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba. Na tumeangalia kutoka mahali fulani na tumefika mahali fulani. Ninataka tu tuanzie pale ambapo tuliishia kwenye Sunday school. Tuliishia asubuhi. Sitarudia kutokea kule mwanzo, lakini tulifika mahali tukaanza kuona ya kwamba Yesu alipokwenda msalabani alikuwa na listi ya vitu ambavyo amekusudia kuvishughulikia. Alikuwa na vitu ambavyo amekusudia kuvishughulikia, na alipomaliza cha mwisho kabisa ndipo akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Aliposema imekwisha, maana yake kila alichokuwa ameenda kushughulikia amekimaliza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilisema asubuhi ya kwamba kati ya listi ya vitu ambavyo alikuwa navyo Yesu, alikuwa anaishughulikia, alikuwa anashughulika na adhabu ambayo ilisababishwa na dhambi na kuachilia msamaha. Amen. Kwa alikuwa anatupatia msamaha badala ya adhabu. Alikuwa anashughulika na uponyaji na afya zetu. Alikuwa anashughulika na nguvu ya dhambi. Alikuwa anaiharibu nguvu ya dhambi isiweze tena kumtawala na kumtesa mwanadamu ambaye ataipokea kazi ya msalaba. Lakini pia nikasema Yesu alikuwa anachukua aibu, huzuni na kukataliwa kwetu. Alikuwa anashughulikia aibu, huzuni na kukataliwa. Na jambo la mwisho kwenye fundisho hili nikasema alikuwa anaonja mauti, alikuwa anashughulikia mauti. Maana yake alikuwa anaonja mauti kwa niaba yetu. Kumbuka tulikotoka, yote yaliyompata Yesu ni kwa sababu yetu, ni kwa ajili yetu, ni kwa niaba yetu na ni kwa faida yetu, kwa ushindi wetu. Amen. Na nikasema kwenye ibada hii nitaongelea mambo mawili. Jambo la kwanza nitaongelea msamaha, adhabu na msamaha. Na jambo la pili nitaongelea kuhusu mauti, nguvu ya mauti. Kwenye nguvu ya mauti tuna vitu kadhaa hapo. Kuna mauti ya kiroho kama adhabu iliyotokana na kutokutii kwa Adamu, lakini kuna hofu ya mauti, kuna uchungu wa mauti na kuna funguo za mauti na kuzimu. Sasa hatuwezi kuongelea zote. Nitagusia mauti ya kiroho kama adhabu, nitaongelea hofu ya mauti na nitaongelea uchungu wa mauti. Nitaongelea tu hizo tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini Mungu atatupa wakati mwingine tutamalizia hizo nyingine. Amen. Uko tayari kwa ajili ya neno sasa? Amen. Nianze kuzungumzia kidogo adhabu na msamaha. Adhabu na msamaha. Moja ya kitu Yesu alilipia pale msalabani ambacho ni muhimu sana tunapaswa kufahamu ni Yesu alilipia msamaha wetu. Tulistahili adhabu, akalipia ile adhabu, akaadhibiwa ili sisi tupokee msamaha. Mtu anapokosea, kama hakuna msamaha, maana yake kuna nini? Kuna adhabu. Mtu anapokosea, kama hakuna msamaha, maana yake kuna adhabu. Ndio maana nikasema moja ya kitu Yesu alilipia ni adhabu yetu ili tupate msamaha. Ndio maana naongelea adhabu na msamaha kwa pamoja. Amen. Maandiko yanasema, yanathibitisha kwamba kabla ya msalaba, kabla ya kazi ya msalaba, sisi sote tulistahili adhabu.
Sote tulistahili adhabu, kwa sababu neno la Mungu linasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi. Kwa kila ambaye hajapitishwa kwenye kazi ya msalaba anaangukiwa na hili neno. Wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mzee Adamu babu yetu alituweka wote chini ya dhambi na adhabu. Ndio jambo kubwa sana alitutendea. Alituweka wote chini ya dhambi na chini ya adhabu. Kwa hiyo kwa upande wetu kulikuwa na adhabu, kwa upande wa Yesu kulikuwa na msamaha. Kwa upande wetu kulikuwa na adhabu, kwa upande wa Yesu kulikuwa na msamaha. Kwa pale msalabani ndipo sasa Yesu akafanya mabadilishano, akachukua adhabu yetu, akaachilia msamaha wake. Kwa hiyo baada ya kazi ya msalaba, maana yake msamaha uko unapatikana. Kuna provisioning ya msamaha tayari uko kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa Yesu alichukua adhabu yetu na akafanya provisioning ya msamaha, akaachilia msamaha tayari kwa ajili yetu ambao tulikuwa tunastahili adhabu. Kwa pale msalabani ndipo palifanyika muamala, ndipo palifanyika muamala, ndipo palifanyika malipo, ndipo ilifanyika transaction. Yesu alifanya malipo yote yaliyotakiwa ili sisi tuondolewe adhabu na kupokea msamaha. Hakuna kitu Yesu alisaza kwa habari ya msamaha wetu. Hakipo. Hakuna kitu Yesu alibakiza kwa habari ya msamaha wetu. Kila kinachotakiwa kutolewa au kulipwa ili sisi tufurahie msamaha kililipwa na Yesu, kilitolewa na Yesu. Waibrania sura ya 9, Waibrania sura ya 9 na mstari wa 28 anasema, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Anasema wote wamefanya dhambi na kupungukia, wote, sio wengi wamefanya dhambi, wote wamefanya dhambi. Yesu anasema akisha kutolewa mara moja azichukue dhambi za watu, sio wote, wengi. Maana yake kuna kigezo, kuna kigezo. Atachukua za kila mtu, ni atachukua za yule ambaye amemwendea. Ndio maana kuna wengine bado wanakufa na dhambi zao na zinawapeleka jehanamu kwa sababu hawajamwendea. Ndio maana andiko hili linasema azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi. Kwa watu gani? Sio kwa wote, kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Sasa provisioning ya msamaha ni kwa wote, lakini watakao ufurahia msamaha sio wote, ni wale ambao watafanya kinachotakiwa ili waupokee. Kwa hiyo sio automatic. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anasema kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja tu azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi. Kwa wengi, kwa maana ya kwamba kila atakaye kubali atakuwa mmoja wao wengi, lakini haitakuwa wote, kwa sababu kuna wengine wanakufa na dhambi na uovu na wanaenda jehanamu. Kwa hazitachukuliwa za kwao kwa sababu tu wao hawajaipokea na kuikubali hiyo kazi ya msalaba. Amen. Waebrania sura ya 10 mstari wa 12. Lakini huyu Yesu maana yake alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa, sio wote, hao wanaotakaswa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana tena toleo kwa ajili ya dhambi. Huo ni Waebrania sura ya 10 mstari wa 12, mstari wa 14 na mstari wa 18. Wote wamefanya dhambi, lakini sio wote watapokea kama hawatakubali kupokea. Kwa hiyo sio kitu kitatokea automatic, kitatokea kwa mtu pia kuinitiate. Na moja ya kitu ambacho mtu anatakiwa afanye ni kuamini ile kazi na kufanya toba ya kweli ili apokee huo msamaha ambao tayari upo kwa kila mtu, lakini hauna, sio kila mtu yuko nao. Amen. Kwa hiyo hakuna tena toleo kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alishalipia kila kitu. Kazi yetu ni kuamini na kupokea kwa moyo wa dhati msamaha na kuishi sawa sawa na msamaha tuliopokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu asije akakwambia ili usamehewe dhambi unapaswa kutoa sadaka fulani. Ni muhimu haya mambo tuyaongee, kwa sababu mi sifundishi tu hapa, nafundishi pia na kiwafikiria na huko kwingine. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi sana yameingia kwenye injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana hivi vitu vieleweke na viwe clear kwa kila Mkristo. Ili usamehewe, huhitaji kutoa sadaka yoyote ya kufidia dhambi yako uliyofanya. Hauhitaji kufanya malipizi yoyote. Kuna mwingine anasema inabidi nifunge saba kavu ili nisamehewe. Kufunga saba kavu ni kwa shughuli nyingine, lakini funga yako hainunui msamaha. Funga hainunui msamaha. Msamaha ulishalipiwa pale msalabani kwa kazi ya msalaba. Amen. Kile alichofanya Yesu ndicho kililipia msamaha wetu. Kufunga ni kanuni nyingine kabisa. Kwa mfano, mtu anapoenda kwa ajili ya toba na msamaha mbele za Mungu, akifanya kwa dhati inayotoka moyoni na kumaanisha. Sasa unajua toba sio kukiri kwamba Mungu nimekosea naomba. Toba maana yake ni hii. Toba ni kwamba nilikuwa naelekea njia hii na nimegundua hii njia ninayoelekea sio sahihi. Ninakaa ndani yangu na kufanya maamuzi. Kuanzia leo ninageuza njia yangu na ninaanza kuelekea njia hii. Hiyo ndio inaitwa toba. Hiyo ndio inaitwa toba. Sio tu kusema Mungu ninakiri, jana nimefanya uzinzi, Mungu ninakiri. Alafu kesho asubuhi unaamka na yule yule uliyelala naye, ehe, vipi unaendeleaje? Tunaweza kuonana leo. Ni upumbavu. Hamna toba hapo. Toba ni kama ninasema nimekosea, ninageuka, ninafuta hayo mawasiliano, ninafuta hiyo namba, ninafuta hayo mahusiano, ninaanza maisha mengine. Hiyo ndio inaitwa toba. Mfano mzuri ni mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikosea. Angalia toba ya kweli maana yake. Anasema akajiambia kwanza, akazingatia moyoni mwake. Maana yake toba ya kweli inahusisha kuzingatia haya maisha ninayoishi, hii namna ninayoishi sio sawasawa, sio sawasawa na maandiko, sivyo ninavyopaswa kuishi. Alafu anazingatia, anasema, anafanya maamuzi, nitafanya kitu fulani. Sio nitaenda, sio tu nitasema, nitafanya kitu fulani. Nitatoka hapa, nitaenda kwa baba, alafu nitasema hivi, alafu Biblia inasema akafanya. Kwa sababu siku hizi tuna watu analia, yaani Mungu usirudi tena, alafu kesho amerudia tena, sirudi tena, alafu kesho tena kwa makusudi. Alafu anasema unajua tunaishi kwa neema. Mungu, unajua Mungu ni wa neema nyingi. Ni kumchezea Mungu. Toba ya kweli ni badiliko, ni kusudio la badiliko. Na mtu anayefanya maamuzi hayo, kazi ya msalaba ipo kumsaidia. Kwa sababu sio kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu. Tunaweza kuishi Mungu anavyotaka kwa msaada wa kazi aliyofanya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa mtu ambaye amefanya hiyo toba, amepokea msamaha, amesamehewa kabisa, sio kwa malipo yoyote, kwa kumaanisha na kwa kutubu kwa kweli na kwa kuamini kazi ya msalaba amepokea msamaha. Huyu sasa anaweza akaamua sasa, Kwa sababu huu mwili nimekuwa ninaulisha sana, ndio maana umekuwa na matamaa mengi. Kwa hiyo ninaamua nifunge kunidhamisha mwili wangu. Kwa hapo funga ina maana. Ninaamua niache kuangalia vitu fulani fulani, nijinidhamisha vitu ninavyosikiliza, au mlipi au lipii, lakini unafanya kitu ambacho kitaweka mwili wako chini ya uangalizi, chini ya nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka vizuri? Kwa chochote tunachoweza kufanya hatufanyi kwa ajili ya kununua msamaha. Kama ni kujinidhamisha, kama ni nini. Kuna mwingine anasema ili Mungu anisamee inabidi nifanye toba nikiwa nimepiga magoti kwenye miba au kwenye kokoto mpaka magoti yachubuke, Mungu aone kweli nimemaanisha. Haulipii. Yesu alishachubuka na wewe uchubuke tena. Unahitaji kumaanisha kugeuka. Inahitaji tu kumaanisha kugeuka na kuiacha njia yako. Basi hilo ndio unahitaji, na kuikubali na kuiamini kazi ya msalaba. Amen. Kwa adhabu ya Yesu ndio ilinunua au ililipia msamaha wetu. Isaya 53 mstari wa 6. Isaya 53 mstari wa 6. Anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kwa maovu yetu yalikuwa juu ya Yesu, yaliwekwa juu ya Yesu. Kwa hatupaswi tena kubeba adhabu hata kama umekosea. Haupaswi kutembea na hukumu na adhabu ya makosa uliyofanya. Unapaswa kwenda kwa dhati kupokea msamaha wako na uachilie adhabu, utembee na amani ya Kristo. Amen. Hivi unajua watu wengi kinachowatesa ni ile consciousness ya makosa yao ya zamani, ya dhambi aliyowahi kufanya zamani, hatia. Kwenye hili somo kuna kipengele cha hatia ambacho hatuwezi kuzungumzia, lakini moja ya kitu kinatesa watu ni hatia. Ndio maana ukifuatilia maandiko yanapoongelea kuhusu dhambi, anasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Sio Mungu hata asipotuhukumu, mioyo yetu. Mioyo yetu. Na moja ya shida inayofanya watu wanatembea chini ya hukumu za mioyo yao, na ile hukumu ya moyo inawapotezea ujasiri wao mbele za Mungu. Na wakati maandiko yanasema na tukikaribia kiti kwa ujasiri, maana yake kama ili tupate neema na rehema na zitusaidie wakati wa mahitaji. Kwa maana yake kama huyu mtu atapoteza ujasiri wa kumkaribia Mungu, maana yake atapoteza neema, atapoteza rehema, atapoteza msaada wa Mungu kwenye mahitaji yake. Na moja ya kitu shetani anakitumia ni hukumu ya moyoni. Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele zake. Kwa mioyo yetu ikituhukumu hatuna ujasiri mbele zake. Kwa mtu asiyejua msamaha vizuri uliotokea msalabani, anaweza akatembea na hukumu, na inawezekana Mungu alishaachilia hilo jambo kama alifanya kwa dhati, kwa namna ambayo nimeelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hukumu hii, hatia hii, nikiwa nafundisha hatia wanaelezea, kuna watu hatia imewatesa. Imewatesa. Niliwahi kukutana na mtu mmoja, mama mmoja, alikuwa ni mama lakini ni yuko tu kwenye ndoa changa miaka ya nyuma kidogo. Nilifundisha kidogo kuhusiana na dhambi, hatia na msamaha na hukumu hivyo. Kwa hiyo nilifundisha redioni, akanisikia, akanipigia simu, akaniambia mimi ninateswa na hatia miaka na miaka. Nikamwambia shida ni nini? Akasema mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu waliookoka. Wazazi wangu walikuwa wameokoka, wanampenda Yesu, ni watu watumishi wa Mungu kanisani. Lakini mimi kwenye makuzi yangu sikuwa binti safi, nilikuwa mchafu, japo kanisa halikuwahi kujua, wazazi hawakuwahi kujua. Kwa anasema katika kukua kwangu nimetoa mimba 5 na wanaume tofauti tofauti. Anasema hili jambo hakuna anayejua, Ni mimi na wale waliohusika, na wewe ndio nakwambia, na Mungu anajua. Kwa hiyo anasema baadaye nikaja nikafanya maamuzi kabisa ya kukaa vizuri, nikafanya maamuzi kabisa ya kugeuza maisha yangu na kukaa vizuri na Mungu. Na tangu pale nimekaa vizuri na Mungu. Kwa katika kuendelea nikiwa nimekaa vizuri na Mungu, Mungu akaleta mume, nikaolewa. Nimeolewa, niko kwenye ndoa miaka 2 sasa, lakini ndani yangu ninateswa na hatia. Roho yangu inanihukumu kwa yale ambayo niliyatenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sifurahii tena wokovu, sifurahii tena maisha, japo siishi tena yale maisha, lakini yale maisha yananitesa mpaka sasa. Anasema nina utumishi ndani yangu, kila nikitaka kutumika nasema sasa naanza kujitoa kanisani na kutumika. Nikitaka tu, ghafla inakuja picha, wewe nawe unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, mimba 5. Anasema inanichoma naacha. Nikitaka nifanye mfungo mrefu, inakuja ile picha. Anasema sifurahii wokovu, sifurahii hata maisha ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamfundisha kazi ya msalaba ilichofanya na nini sababu ya hiyo hukumu. Moja ya kazi ya hukumu, shetani anatumia. Ndio maana si kitu kizuri kucheza na dhambi, kwa sababu mtu anayecheza na dhambi anaweza kabisa msamaha ukawepo, lakini anamfungulia shetani mlango wa kutumia hii kitu inaitwa hukumu ya moyoni. Inaitwa hukumu ya moyoni. Inaanza kumtesa, inamletea hatia. Na Biblia inasema tukihukumiwa moyoni tunapoteza ujasiri. Kwa maana yake shetani atatumia yale ambayo tumecheza nayo ovyo, na inawezekana kabisa yameshasamehewa, lakini anayatumia kinyume na sisi, tunakosa ujasiri mbele za Mungu. Kwa kila mtu akienda mbele za, kila akienda mbele za Mungu analetewa hivi, hey, wewe si ndio juzi tu wewe ulikuwa unafanya hivi. Wewe mwenyewe unakuwa mpole. Kale ka uwepo kote ulikuwa unakasikia kamenyonywa. Kimsingi ni hukumu shetani ameitumia. Ana block, anazuia, ana block access yako ya kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo nikamfundisha huyu dada, nikamwelezea nini maana ya kitu inaitwa hatia, na hatia ni kiboko cha shetani, ni fimbo anayoitumia shetani, sio anayotumia Mungu. Watu wa Mungu, hatia ni fimbo anayotumia shetani kuwapiga watu wa Mungu wasifurahie kazi ya msalaba. Roho Mtakatifu anatumia conviction. Hatia iko hivi, sijui kwa nini naingia kwenye hatia, lakini ngoja niongelee kidogo, japo sicho ambacho nilikuwa nataka. Hatia iko hivi, hatia inakwambia wewe umekosea sana, ufai, ondoka kwa Mungu, Mungu hakuelewi wewe, inakufukuza mbali na Mungu. Roho Mtakatifu amfukuzi mbali na Mungu mtu anayekosea. Roho Mtakatifu hatumii hatia, anatumia conviction. Akwambii kwamba hujakosea. Ukikosea atakwambia ni kweli umekosea na upasi kuishi hivyo kama mtoto wa Mungu. Nenda mbele za Mungu karekebishe. Roho Mtakatifu anakuvuta kwa kazi ya msalaba ili upate msaada. Anakuonyesha kwamba unaweza kupokea msamaha, lakini sio tu msamaha, unaweza kupokea nguvu ya kushinda hayo maisha. Anakuvuta. Kwa kama inaweza kumsababisha, anaweza akakuwekea hata hali ya kumtafute mtumishi wa Mungu fulani, anaweza akakusaidia kukutoa hapo. Lakini hatia inakwambia, yani wewe pale kanisani wote watakatifu isipokuwa wewe ndio mdogo wake na shetani. Kwa bora uachage tu na kwenda kanisani, ndio hatia inavyofanya kazi. Kwa yule mama imemtesa, nikamsaidia kwa kumwelezea hivi, baadaye nikamwombea akafunguliwa na ile hatia, akapata uhuru wa msamaha ambao unaachiliwa kwa kazi ya msalaba. Akaanza kumtumikia Mungu kwa nguvu. Lakini kitu cha ajabu kilichotokea, anasema usiku ule mume wake anarudi, anasema mbona ni kama naona wana miaka 2 kwenye ndoa. Sasa mbona ni kama naona na kuona ni kama kuna kitu kimetoka, yani kuna mng'ao na uona ambao sijawahi kuona tangu nimekuoa. Akajikausha, kwani unajielezaje yote hayo? Ukishamaliza na Mungu usianze kujianika. Wengine hawana moyo, anayeweza kusikia yote ni Mungu na kusamehe yote ni Mungu. Msamaha wa mtu unamhitaji Mungu, au mhitaji mtu.
Kuna mengine huwezi kusema namwambia mme wangu kila kitu. Wewe ndoa inaweza ikavunjika. Kuna ushuhuda mmoja nilisikia mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa ananielezea. Anasema alikuja mama, watu wana masiri jamani, watu wana mambo. Alikuja mama mmoja kwa huyo mtumishi wa Mungu, anamwambia mama, mume wake ni mwanajeshi, ni mume wa mwanajeshi, alafu ana watoto kadhaa, sitaki kutaja idadi maanake ukianza kwenda into details inawezekana jamaa akaisikiliza siku moja akasema hivi, huyu ndio mke wangu huyu. Ana watoto kadhaa, na kati ya hao watoto zaidi ya nusu ya hao watoto sio wa mume wake, mume wake hajui. Kwa sasa mama ameamua sasa kwa dhati kubadilisha maisha, ameenda mbele za Mungu kwa ajili ya msamaha. Hatia inamsumbua, hatia inamtesa. Akaenda kwa huyo mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, tunayamaliza kati yako na Mungu, usisubutu kumwambia huyo mwanajeshi. Bwana asifiwe sana. Msamaha ni kati yako na Mungu. Hivi nimefikaje huko? Huo ndio ukweli. Kuna vitu vingine ukishavishughulikia kikamilifu kabisa na Mungu, endelea kutembea na Mungu kwa ukamilifu na usitende dhambi tena. Amen. Kwa huyu dada mume wake alivyomuona vile, akamwambia, mbona naona kama umeng'aa? Sasa ni Bwana tu, utukufu kwa Bwana. Anasema usiku wake akaota ndo anafunga ndoa, yani akaota harusi kwa upya. Alafu alikuwa hana wa mtoto kwa miaka yote miwili. Baada ya muda mfupi, wiki mbili, wiki tatu, akaconceive na akapata mtoto wa kike. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona dhambi inavyoweza kumfunga mtu na kuweka hatia ndani yake, lakini hayo yote yalishughulikiwa kwa nguvu ya msalaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maovu yetu yote yaliwekwa kwa Yesu. Hatupaswi tena kubeba adhabu baada ya kuwa tumefanya toba ya dhati na kuipokea kazi ya msalaba. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema, mstari wa 14, Wakolosai 2:14 anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Angalia kitu anachosema, ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki inatushtaki vipi? Kwa hukumu zake. Inatushtaki kwa hukumu zake. Hiyo hukumu inatokea wapi? Kwa sababu ya mtu anafanya dhambi alafu anasikia hukumu, anayehukumiwa ni yule aliyekosea, mwenye hatia ndio huwa anahukumiwa. Kwa anasikia hatia, hatia inamletea hukumu. Kwa Yesu alifuta hati. Hata ikitokea mtu amekosea, anapaswa kwenda kwa imani na toba ya kweli kwenye kazi ya msalaba. Sasa ni watu tu walio na akili mbovu wanafikiri fundisho hili linatetea dhambi. Ni mtu tu ambaye asiyejua. Fundisho hili alifanyi dhambi ni kitu rahisi, alimfanyi Mkristo kuwa dhaifu, si kweli. Linamfanya Mkristo kuelewa kile ambacho Yesu alifanya msalabani, na shetani asije akapata advantage. Unajua kuna watu wana vitu vikubwa vya Mungu, vikubwa sana, na walikuwa wanatembea na Mungu kwa kiwango kikubwa, na wakategeshewa na shetani na wakaanguka, na walipoanguka wakalala pale pale. Shetani anapiga makofi, wakati alipaswa kujua ya kwamba kuna kuinuka tena. Ndivyo maandiko yanavyosema, kuna kuinuka tena. Maandiko yanasema hata mti uliokatwa unaweza ukachipuka tena. Maadamu unaishi bado unayo nafasi. Kuna watu walipokosea akakimbia kabisa na kanisa. Hata mchungaji anamtafuta, ungekuja basi, mimi niko tayari kukusaidia. Anasema mchungaji, mimi ni mdhambi sana mimi, yani mimi sifai hata hapo kanisani. Hamna Mungu hapo, ni shetani yuko kazini kummaliza mtu. Ni shetani yuko kazini. Na watu wengi wazuri wa Mungu, watumishi wengine wazuri wa Mungu wamenyongwa na hii kitu naiongelea.
Kwa sababu tu ya kutokuwa na ufahamu wa kutosha kwa ajili ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukishaenda mbele za msalaba kwa moyo wa dhati, chukua msamaha wako na usitende dhambi tena. Ndio maana maandiko yanasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo, walioipokea kazi ya msalaba. Baada ya hivi vitu kuwa vimefanyika, hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu. Ukishayamaliza na Mungu wako kupitia kazi ya msalaba, hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Yesu ameshaichukua na alishaishughulikia msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukataa, kuamua kukaa na adhabu na hukumu moyoni baada ya kukosea ni kutojua vizuri haki yako ya msalaba. Ni kutojua vizuri. Sasa jambo hili tunalojifunza, alitupatia tiketi ya kuishi maisha dhaifu na kucheza na dhambi, lakini linatupa ukweli ya kwamba hata ikitokea mtu amekosea, hapaswi kukubali kukandamizwa na dhambi mpaka kupoteza maisha yake yote. Haupaswi kukubali kukandamizwa na dhambi hata ikitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kukandamizwa na dhambi. Bado kuna msaada wa kumtoa mtu wa Mungu kwenye dhambi maadamu anaishi. Kwa inuka, kung'uta mavumbi, jikung'ute hukumu, ondoa kujilaumu, nenda mbele ya msalaba, fanya toba ya kweli, dhamiria kugeuka na kuishi sawasawa na kazi ya msalaba. Endelea mbele, usishikwe tena na hiyo roho ya hukumu. Mtumikie Mungu kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Alichofanya Yesu kwa ajili ya dhambi zetu msalabani kinatufanya tutamani kuishi maisha matakatifu, kwa mtu ambaye ataielewa kazi ya msalaba, kwa sababu gharama aliyotoa kutupatia msamaha na kutuwezesha kuishi maisha matakatifu ni kubwa mno. Kwa ile inaweka kama deni, japo sio deni pasei, lakini kuna namna mtu, kuna vitu akikutendea, kuna vitu mtu akikutendea ndani yako unasikia uishi maisha ya kumpendeza, si ndio watu wa Mungu? Ndicho ambacho Yesu alifanya. Hakuwekei sheria, lakini kwa namna alivyokutendea sitakuwa simtendei haki. Yaani kumfanyia yule mtu vile simtendei haki. Ndicho ambacho kinapaswa kizaliwe ndani ya kila Mkristo. Yaani kile alichofanya Yesu kwa maisha yangu, niishi tena maisha ya dhambi? Hapana, takuwa siitendei haki kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema aliyesamehewa vingi anapenda sana. Aliyesamehewa vingi anapenda sana. Ukidaka ufunuo wa kazi ya msalaba, huu ufunuo hautakufanya kuishi maisha dhaifu ya kucheza na dhambi. Badala yake utakufanya uishi maisha ya kujidhabihu mbele za Mungu kwa sababu ya gharama aliyolipa Yesu msalabani. Kama ukidaka, unajua kuna watu hawajaudaka ufunuo, wanafikiri ufunuo wa kazi ya msalaba ni tiketi ya kucheza na dhambi. Huyu mtu hajaelewa vizuri. Huyu mtu hajadaka ufunuo wa kazi ya msalaba. Ufunuo wa kazi ya msalaba, mtu akiudaka, utamfanya mtu aishi kwa kujidhabihu mbele za Mungu kwa sababu ya gharama aliyolipa Yesu. Kwa hiyo Yesu alichukua dhambi, hatia, aibu na kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka twende kwenye jambo linalofuata. Nimeongelea tu msamaha kwa kidogo. Nataka tuingie kwenye jambo linalofuata.